Je, una maneno gani yamesalia ndani mwako?
What things are remaining in you?
Maneno gani yamesalia ndani mwako?
What is remaining in you?
Ndio siku moja nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake hapa,
So one day I called the late servant of God
nikamuuliza swali siku moja, wewe nakuona mpole, hata unashuhudia ulionywa,
and I asked him a question. You are peaceful. You testify that you are warned.
ndugu alikuona kuna mahali pamefura hapo, akakuuliza na pasta na ndugu ni nini hiyo?
Someone saw that you are swollen at a point, and they asked you, what was that?
Kamwambia hii ni kisu.
And you told them it's a knife.
Tena unaingia na kisu kanisani?
And you're coming with a knife to church.
Kanisani unaingia na kisu?
In church with a knife.
Kwani kisu ni mbaya? Hapana, hapana.
This knife shouldn't be there.
Basi mimi sina nia mbaya na hii kisu.
I have no bad intentions with this knife.
Kwetu nakotoka Mwache kumejaa miba.
Where we come from, there are so many thorns.
Sasa unaweza kuwa watembea udungwe na mwiba na hujafika nyumbani.
So as you're walking and you're pricked,
Huwa ni kisu yangu ya kutolea miba njiani.
I use the knife to remove the...
Lakini kanisani watu hawaji na visu.
So in church, we don't come with knives.
Anasema mimi sikushindana, mimi nilikiacha kisu.
And I left the knife.
Basi nikamshangaa, mbona huyu hana mashindano?
I was surprised. Why did he not argue?
Mbona mimi nikihubiriwa mpaka nishindane kwanza kule moyoni?
Why do you have to argue once I'm preached to?
Nitafute ni nani aliyezungumza.
I have to seek who spoke it.
Hata ni Roho anashuhudia, lakini wasikia kukosolewa kule moyoni.
It's maybe you who is testifying, but I feel being offended in me.
Ni nani?
Who did it?
Na pengine ni Roho anaongea, anashuhudia, hata ni maneno ya mwingine mwenyewe, na hata hatajwi jina, maana kinasema tunashuhudia tuliyoyaona na kuyasikia.
And it's because the Spirit is speaking and testifying. It's someone else's words, and they never mention names because they testify what we hear.
Lakini wasikia kukosolewa yamefanana na yako, badala ya kusema kumbe maneno haya mtu aweza kuokolewa nayo.
But you feel offended. They resemble mine. So someone can be saved with all this.
Kuna mambo yaliyosalia, unasikia kukosoleka.
There are some things that remain and you feel offended.
Hata wakosa amani na mhubiri huyo, wakosa amani na ndugu huyo.
You will not have peace with the preacher. You will not have peace with the brethren.
Ndio maana utajiona utakasiki.
That's why you will not be sanctified.
Mwongofu mzuri kweli, lakini una roho ya kutokubali kurudiwa.
You are a good Christian, but you do not accept to be.
Mbona unyonge wako roho amefika mahali hata mhubiri hajui, lakini wasikia kukosana naye?
So how comes when you're wrong and the preacher doesn't know, but you feel offended?
Ni utu waweza kuwa uko ndani yako. Hata mimi ulikuwa ndani yangu nikiwa hapa.
It's something that is in you,
Tangu sijaoa mpaka nilipooa ndio kazidi zaidi.
even before I got married.
Ndio nilipojiuliza swali siku moja,
So once I asked myself,
hali hii itanifanya nisitakasike mimi?
I will not be sanctified with this condition.
Na je, nilikuja hapa kuteta na
Have I come here to argue and hate the word of God?
kuchukia maonyo? Ndio pastor huyo akanambia rudi nyumbani kule.
So the pastor told me to go back home.
Kama wewe una roho unaposahihishwa sikia mtu huyo unakosana naye.
You feel offended once you are corrected.
Unaporudiwa mtu huyo unakosana naye.
Once you're corrected, you feel offended.
Hata ni mhubiri amehubiri amefikia kwa unyonge wako wasikia kukosana naye kule moyoni.
If a preacher preaches, you feel offended.
Lakini ni mambo baadaye nitaenda kama mashauri niyashirikishe.
These are some things that you should repent.
Lakini kinachotangulia ndani mwangu ninapofikia kuhubirika, sina kupokea,
But what begins, you don't receive.
nasikia nimefarakana na mtu.
I feel offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwongofu mzuri kweli, najua kuimba.
I'm a good Christian. I know how to sing.
Ukinipa kwa kazi za umoja hizi nazifanya kwa moyo wote,
All works in church, I do them with all my heart.
lakini nina mambo yaliyosalia.
But I have things that are remaining.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na maneno yaliyosalia ndani
I had things that are remaining in me
ambayo yalifaa yaimarishwe.
that need to be straightened.
Na ukiishi na maneno kama hayo, hivyo unamnyima Yesu nafasi kukutakasa.
If you live with such things, you are denying the Lord Jesus the space to sanctify you.
Kuja hata uone amekutimizia amani yako unayoitafuta.
Until he gives you your desires,
Kuja hata atimize uzima unaotaka.
until he gives you the life you need, because what is remaining is an enemy of God.
Maana mambo haya yaliyosalia ni adui wa Mungu. Utu huo ni adui wa Mungu.
That's an enemy of God.
Mpaka utafute kutakasika na mambo kama.
You have to look at those things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Je, una jambo lolote limesalia ndani mwako?
Do you have anything remaining?
Waweza hata kuhubiria mwingine, hata umuombe toba, hata aokoke.
You can preach to someone and he or she is saved.
Lakini je, wewe waweza kuhubirika kama vile unavyohubiri mwingine?
But can you be able to be the same as they are?
Maana Paulo anasema wewe hubirie mwingine, je, waweza kuhubirika?
Because Paul said, as you preach to others, can the same be done to you?
Umwambie mwingine asiibe, je, waiba mwenyewe?
You tell another one not to do it. Do you do it?
Umwambie mwingine asizini, je, wazini mwenyewe?
You tell another not to commit adultery.
Umwambie mwingine asitukane, je, watukana mwenyewe?
Do you not do it? Do you do or do not do?
Haleluya.
Hallelujah.
So huo ndio unaitwa utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
That is called holiness. Without that, you will not be able to see God.
Kwa watu wanaotafuta ufalme
To those seeking the kingdom of God, it's your inner, even your wife will not know it, or your husband, or your preacher will not know it.
ni utu wa ndani ya nafsi ya mtu. Hata mkeo hawezi jua, wala mumeo hawezi jua, hata mhubiri wako hawezi jua. Ni wewe mwenyewe ujue mimi na utu hapa uliosalia ambao unapaswa damu ya Yesu
It's your own. You know who you are, whatever is remaining. That the blood of Jesus needs to sanctify that.
unitakase nao. Sasa utafute kutakasika, sasa utafute kutakasika kwa utu kama.
So you seek to be sanctified.
Amen.
Amen.
Maana anasema usipofanya haraka naja upesi.
Because they say if you don't do it fast, they will come very fast.
Naja upesi.
He will come so fast.
Hali kama hiyo, hata uliona baraka, hata uliona kupona, hata uliona kufunguliwa, usipojitahidi kupona utu huo,
In such a condition, you've seen blessing, you've seen healing, you've seen progress. If you're not diligent to get healed of that, you'll see Jesus staying aside from you.
kesho utaona Yesu anakaa kando. Haleluya. Ndio leo waweza kuona humu wokovuni humu
Hallelujah. So you can see people in salvation,
waongofu wako,
the saved people, but today,
lakini leo ule uthabiti wa imani wa kwanza na ile furaha ya kuokoka ya kwanza,
that Christianity in them and the joy of the salvation,
maana waliokoka kweli wakaona miujiza kweli, lakini wakakosa kutafuta kwa bidii kutakasika rohoni mwao, kutafuta kuokoka na maneno yaliyosalia.
they got saved truly and saw all miracles, but they not were able not to seek diligent to be holy in their hearts, not to be saved from what is remaining.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wanashangaa, kwani Mungu amebadilika?
So they're amazed. Has God changed?
Na ishara zile nilizoziona zile,
And all the signs that I saw,
kwani Mungu ameenda wapi?
where has God gone to?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika.
Jesus Lord is the same yesterday, today, and forevermore.
Uliona muujiza kweli, lakini ukaacha kutengeneza yaliyosalia.
You saw the signs, but you stopped amending what was remaining.
Akaja yeye
And Jesus came.
yule ambaye alikupa uzima, yule ambaye alikupa baraka, yule ambaye alikupa amani pale.
The one who gave you life, the one who gave you blessings, the one who gave you peace, he was waiting for you because he was persevering, just waiting for someone to get into holiness.
Sasa alikuwa anakungoja sasa, maana yeye ni mvumilivu. Yeye kumsubiri mtu ili afikie utakaso, hataki mtu apotee, lakini akakungoja,
They didn't want anyone to get lost. But he'll wait for you.
uzingatii, huna kujali, huna kutafuta, akaja.
But you're not working on it. You do not care. You don't seek. And he came.
Haleluya, akaja.
Hallelujah. And he came.
Ndio leo waweza kuona mwongofu yuko, kila anashangaa, kwani Mungu ameenda wapi?
So you can see a Christian and he's amazed. Where has God gone to?
Baraka zile za kwanza zilienda wapi?
Where have the first blessings gone to?
Na amani ile ya kwanza ilienda wapi?
Where is the first peace?
Amerudi kuwa mwongofu wa kawaida ndani ya kanisa baada ya kuona muujiza wote.
They are an ordinary Christian after seeing the blessings.
Maana uliishi wokovuni hata baada ya kuongozwa kuona muujiza.
Because you stayed in salvation, after seeing all the miracles first,
Kwanza ukakosa kuimarisha yaliyosalia,
you did not rectify whatever was remaining,
au ukakosa kusahau, ukasahau ya kwamba hata baada ya kuona utukufu wa Mungu ukakosa upendo kamili, pendo la kuamini yote, kwamba kuna kuokoka tena kuna kujikwaa mahali,
or you forgot, after seeing the glory of God, you didn't have the love of believing everything, that there is salvation and there is a place you stumble.
kuna kupona tena kuna kuumwa, kuna kufanikiwa tena kuna kutofanikiwa kukupa pia.
There is healing and there is sickness. There is progress and there is no progress.
Ukakosa upendo ule wa kamili.
And you stopped having the first love.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.